Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Young Zaga Television? Leo nataka niwaelekeze jinsi ya kudownload Bus Simulator Indonesia Map Mod na jinsi ya kuongeza ramani kwenye game yako. Hii ni game ya Indonesia ambayo watu wengi wanao na wengi wanaipenda ya mabasi. Lakini katika game hii bwana, wengi wanaipenda ila ramani yake ni chache kama unavyozikuta hivi. Sasa leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kuongeza ramani nyingine au barabara nyingine katika Indonesia map. Kabla hatujaenda kufanya hivyo kitu kwa kabisa, kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yako, basi bonyeza subscribe hapo pembeni, kisha kitatokea kitufe cha kengele unachotakiklik ni kama notification kila ninapopost video zangu, wewe uwe wa kwanza kupata video zako. So na jinsi ya kuinstall Indonesia map katika hii game ya Bus Indonesia Simulator na vitu vingine tena kama vitatokea, basi nitaelekeza jinsi ya kufanya. So leo nitaelekeza jinsi ya kuongeza map, sababu map ya Indonesia ni ndogo. Kwa hiyo watu wamejaribu kutengeneza map nyingine wameongezea, basi mimi nitawaelekeza jinsi ya kuweka ili za game, kwa sababu upate kubadilika route zibadilike, isiwe na route ile moja kila siku. So hatua ya kwanza kabisa tutaenda kwenye Zarchiver, tutafanya kama hivi tunavyotaka kwenda kuelekeza. So nitabaki, nita cancel, nisha cancel. Nitakuja nitaifuta hii basi Indonesia, nitaiclick, nita uninstall. Nikisha uninstall, nishaiua kama hivyo, nitaenda kwenye Zarchiver. Kama ulikuwa una Zarchiver basi utaenda Play Store, utadownload Zarchiver. Kama ulikuwa nayo basi utaenda kwenye Zarchiver yako, nitakuleta mpaka kwenye game yako. Nitakuja kwenye game yako hapo, utakuja utainstall. Sababu ile nisha uninstall, nitakuja nitainstall hapa, nitakuja nita click, nitainstall tap, nitaiclick hiyo. Kisha iclick, itasubiria ingie, itaniambia do you want to install this application? Yes, nitakuja nita install hapa, nita click kwenye install, itaingia. Subiri hapo ingie hapo. Kama hivyo unavyokuta basi Simulator Indonesia. Nataka niwaekee jinsi ya kuongeza route ramani, sababu ramani tushaizoea ina ramani nchi kadhaa tu, miji kadhaa katika ile. Sasa leo nataka tuongeze vitu vingine hiyo hiyo Indonesia, na tuongeze route zingine, sasa miji mingine iongezeke. So baada ya kumaliza kuinstall uta open au mwenyewe utadani, utaenda mwenyewe kwenye open kule. So nishaimaliza hapo kuinstall, nitarudi kwenye device zangu fresh, nita refresh kidogo, kisha refresh, nitaenda kule kwenye game yangu nilipo install, nitasubiri ifunguke. So kishafika mpaka hapo uta hello, kisha hello, utaisubiria hapo ifunguke tena. Utaona kama hivyo natoka Maleo, basi Simulator Indonesia hiyo. Nasubiria hapo ifunguke, itakuletea hivi, itakwambia addition data OBB is missing, please try install again from Play Store au vipi. So kwa hiyo hapa wewe, kwa sababu tumeinstall tu ile game bila kuweka OBB yake, itabidi sasa tubaki tu download OBB na tuiweke hii, kwa sababu tunaona kabisa tumeinstall APK ila OBB hatukuiweka, na kule mwanzo kabisa tuliifuta app peke yake, OBB ilikuwepo kama kawaida. Sasa nashangaa hapo tumebada kuifuta ile app, OBB haipo. Kwa hapo tumekuja kuinstall app yetu imekataa OBB. Kwa hiyo tutabaki kuja kuna nini game yetu. Kwa hiyo hapa tutakuja hii tutaiua sasa. Sababu tumeona kama hivi ng'ombe tutai hivyo, kwa hiyo tutakuja tutabaki tuta uninstall hapa ili tuinstall vizuri kabisa. Tuta uninstall, tutapiga okay ili ife kabisa, tuifute. Zarchiver yetu itakuwa kama hivi, imefunguka kama hivyo. Tutakuwa na refresh kidogo. Tuta refresh za itaenda mpaka sasa tena ile nitaenda kuinstall tena ile kwenye nani yangu. Kama ulikuwa una Zarchiver basi nenda Play Store ka download Zarchiver. Kwa bahati mbaya mimi siweki link ya Zarchiver, mimi naweka tu link za game, ila Zarchiver ipo Play Store. Ukienda Play Store uta download Zarchiver utaikuta. So ukishafika huku, ukishafika kule Play Store, ukisha download Zarchiver ya open, nenda sehemu yako pale ulipo download game. Kama download game kwenye Google browser, basi utaenda sehemu ambayo umeandika nini download, hapa kwenye download hapa. Unaona hapo kwenye download kama ulitumia Google browser, na kama ulitumia US browser basi utaenda kwenye US browser yako Utaangalia simu yako, utadownload mimi kwa browser kwa situmie, kwa ndio maana sisi kuiona. So nitaenda mpaka kwenye simu yangu, nitakuja nita install game yangu hii Malelo, nitakuja nita install, nitaingia kwa sababu tuli install mwanzo ikaonekana OBB hamna, basi tukaamua tuifute tu install tena upya. Kwa tuta install Malelo yetu, Bus Simulator Indonesia Malelo, tutaisubiria ingie hapa, inaingia kama kawaida, subiria ingie ikamilike, itakwambia app installed, maana kama tayari app tayari isha install, basi tutadani, tusha done, tutakuja kwenye hii OBB yake hapo. OBB yake tutakuja tuta click, tuta extract, tutakuja tuta extract hapa kama unavyokuta hapo kuna view, kuna extract here, kuna extract transition name, kuna extract, kuna test, kuna kwa tutakuja kwenye extract here hapa, tuta click, tuta click tunao tutasubiri ifunguke OBB, nasubiri nayo ifunguke, naenda kama kawaida. Hii tunasema traffic mode bus, ina maana njia zingine zile tunazifungua, sababu hapa kunaonekana njia ni chache tu na miji kadhaa ile ile. Kwa hiyo hapa naona kuandikia jinsi ya kuongeza njia zingine, au tunasema map, barabara, ramani nyingine ya nchi ya miji mingine, sio nchi, kwa maana kwa sababu nchi ni moja hapa, ila miji mingine ndio hapa nikuja kuwekea. Sasa baada ya kuinstall hii nani yako itatokea kama hivi, main hiyo com Molelo hii hapa kama unavyoikuta hii, unaiona hii hii kama unavyoikuta hii hii kama unavyoikuta hapa. Basi tutakuja tutaicut, tutaishikilia, afu tutakuja tuna cut kama unavyoikuta hii cut. Tutakuja tutaicut, tutakuja tushakikati, tutakuja kwenye device. Kwenye device tutakuja kwenye Android hapa juu kabisa, tutakuja kwenye Android, afu tutakuja kwenye OBB. OBB hapa tutagusa kwenye OBB, afu tutakuja kabisa Malelo inaonekana hii hapa, ila Malelo tuifungua ndani hamna kitu sababu hatujaiposti ile. Kwa hiyo kama hatujaiposti ile OBB yetu, unakuja pembeni kabisa kulia huku, umeona hapa kwenye kidude hiki kama kifaili fulani hapa, ndio unajua unaposti, unakuja una click hapa, unakuja uta click, kisha click OBB yetu itakuwa imeingia. OBB yetu imeingia, tuna fresh kidogo, tuna fresh, tunabaki. Tunarudi kwenye game yetu sasa. Maana tushakuja tushafanya kila kitu tulichotaka kukifanya kama hivyo, hii APK tushaiweka na hiyo nayo tushaifanya. Kwa hiyo tutarudi kwenye game yetu, tutafungua game yetu ya Malelo Bus Indonesia Simulator. Kama hivi tena imetokea addition data OBB missing, na maana kama tulichokiweka hakiko sawa. Kwa hiyo sasa hapo tutafanya, tutabaki tena kurudi tena kule kule kwenye ZArchiver yetu tuangalie, je, wapi tumekosea, wapi tumeweka sawa. Kwa hiyo tutabaki tena kwenye ZArchiver, tutaklik hapa, tutaifuta hapo, nitakuja kwenye ZArchiver yangu. Ndio kwenye ZArchiver yangu nitakuja, sababu hapo kila kitu hivi nishaviweka, nitakuja kwenye OBB sababu OBB ameniambia ni missing. Nitakuja kwenye Android, nitakuja kwenye OBB yangu pale, nitakuja kwenye .com ecom.malelo.basi simulator, nitaiclick, nitakuja sehemu hii hapa. Naona hapa nishaona kuna kitu kimekosekanika hapa, kama unavyokuta hivi kwenye device, kwenye basi Indonesia yetu unakuta hii hapa, hii APK yetu hapa imeandika com.malelo.basimulator.3.5 nini hapa hiki underscore hiki kuna 1663. Na ukija kwenye OBB yetu huku, unakuja kwenye Android, kwenye OBB, kwenye com Malelo Bus Simulator na niambia main 2663. So hapo utakuja uta click 2000, utakuja utaandika kwenye rename hapa, tutafuta hii mbili hapa, tutafuta hii mbili, tutaweka moja, tutaweka moja, tuta done, tutapiga okay. Okay, nita refresh. Kisha refresh, nitarudi kwenye game yangu sasa. Nitabaki oh, Malelo inafunguka kama hivyo tunavyokuta. Tusubiria hapo tena endelee kufunguka vizuri zaidi kabisa. Naona kama imekubali sababu mwanzo hata kupatwa hii haikufika kabisa. Na hapa imekubali kabisa, basi imeleta hiyo hapo ID, nasubiria iingie vizuri kabisa. Yes, kama tunavyokuta hivyo imekubali kuingia. Naona kabisa kama hali imebadilika hivi, inaonyesha bibi yetu ile. Kwa hiyo tutakuja kwenye sasa tuone je, ramani je navyo imekubali, sababu tunaona kabisa kama mahali imekuwa tofauti. Kwa hiyo tutakuja kwenye ramani, je ramani yetu tena imekubali? Tutakuja kwenye F1 hapa tukiliki, tunaona yes, mambo yamebadilika kama hivyo. Unakuta sasa miji imeongezeka kama hivi sasa unavyokuta hivi. Miji imeongezeka. Kama hivi unavyokuta miji imeongezeka kabisa.